السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam sambamba na ahli zake na maswahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila aliyepita katika njia yao mpaka siku ya malipo. Maudhuuna al-yawm biauni llahi subhanahu wa ta'ala qissatu nabiyillahi Salih alayhi salam. Maudhui ya khutba yetu ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kumwangalia nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullahi Saleh alayhi salam. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Al-A'raf aya nambari 176 anaagiza Allah, anamwagiza mtume wake sallallahu alayhi wasallama, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wasimulie visa hasa vya manabii wenzako waliotangulia, huenda kwa visa hivyo watatafakari, watapata tafakuri ya kweli. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Hud aya nambari 120 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kila tunapokueleza na kukusimulia habari za mitume waliotangulia, lengo kubwa ni kufanya moyo wako uwe thabiti katika imani ulionayo.
Wajaaka fi hadhihi alhaqu, na inakujia wewe kupitia visa hivi haki kutoka kwa Mola wako, wa mauidhatun, kadhalika mawaidha, wa dhikra lilmu'minin, na katika visa hivi kuna ukumbusho wa dhati kwa wale waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, kwa mujibu wa aya hizi, pia si vibaya na sisi tukatumia fursa hii kumzungumza nabii katika manabii wa Allah, Nabiyullahi Saleh alayhi salam. Ismuhu, jina lake anaitwa Saleh ibn Abdi ibn Masih ibn Ubaidi ibn Hajir ibn Thamud ibn Abir ibn Iram ibn Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Nabii Saleh eneo alilokuwa anaishi lilikuwa linaitwa Al-Hijru, ni eneo maarufu mno katika tarehe ya Kiislamu, na watu aliotumwa kwao walikuwa wanaitwa watu wa Thamud, na waliitwa hivyo kwa sababu koo nyingi za eneo hili la Al-Hijri zilitokana na babu yake Saleh aliyekuwa anaitwa Mzee Thamud. Ayuha nasu ibadallah, Nabii Saleh alayhi salam alikuja katika eneo hili la Al-Hijr. Ni sehemu ambapo walikuwa wanaishi Waarabu ambao wanajulikana katika tarehe kama Al-Arabu Al-Ariba, kwa sababu Waarabu wako wa sampuli, kuna Al-Arabu Al-Ariba na kuna Al-Arabu Al-Musta'riba. Katika eneo hili walikuwa wakiishi hawa Al-Arabu Al-Ariba. Eneo hili lipo baina ya Hijazi na Tabuk, na kutokea katika eneo hili mpaka kufika Madina, mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kilomita 360 takriban. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka nabii wake Salih alayhi salatu wassalam, na alitumwa huyu baada ya kutumwa Nabii Hudi kwa watu wa Adi. Baada ya wao kuangamizwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nabii Saleh. Sasa watu wa Thamudi waliangamizwa kwa upepo uliokuwa ukikata vichwa vyao. Baada ya wao kuondoka, yakapita masiku, watu wakarudi tena katika ibada za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka nabii wake Saleh aende akawalinganie watu hawa. Fajaa ila qaumihi wadaahum ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu wa an yakhla'u al-asnama wal andad wa la yushriku bihi shay'a. Alienda katika jamii yake Nabii Saleh akawalingania watu wake waje katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika, wa an yakhla'u al-asnama wal andada, na wang'oe yale masanamu walioyachimba kwa ajili ya kuyaabudu na miungu mbalimbali walioichimbia katika mahema yao, katika majumba yao, katika nyumba zao za ibada, wayang'oe na wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anataja dawa ya Nabii Saleh alipowakuta watu wake katika hali kama hii. Anataja dawa hiyo katika Qur'ani, katika suratu Al-Hijr. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila thamuda akhahum saliha, na kwa watu wa Thamud Allah aliwaletea ndugu yao Salih alayhi salatu wassalam. Qala, akasema Saleh kuambia watu hawa, ya qaumi ibudullah, enyi watu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Huwa anshaakum min al-ardi wasta'marakum fiha, yeye Allah ndiye aliyekuleteni katika ardhi hii na ndiye aliyekufanyeni imara mkamiliki ardhi hii katika ardhi hiyo. Fastaghfiruhu, kwa dhambi hii mliyofanya, Ya kuabudu masanamu, kuwatengeneza miungu wengine kinyume cha Allah. Fastaghfiruhu, mtakeni Allah msamaha. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi qaribun mujibe, hakika ya Mola wangu yupo karibu na ni mwenye kujibu maombi. Katika maneno ambayo Nabii Saleh aliwalingania watu wake katika suratu Al-A'raf anasema Allah subhanahu wa ta'ala, aya nambari 74, Nabii Saleh anaendelea kuwalingania watu hawa, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin, kumbukeni Allah amewafanyeni nyinyi kuwa ndio watawala baada ya kuangamizwa watu wa Adin. Wabawwakum fil ardi, na akakutawalisheni katika ardhi hii. Anasema tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan, kupitia ardhi hii mnajenga majumba makubwa, na katika majabali mna uwezo wa kutengeneza mpaka chini yake majumba ya kifahari na vyumba mkaishi katika milima hiyo. Kumbukeni neema hizi. Kisha akawaambia fadhkuru ala Allah wala ta'athau fil ardi mufsidin. Mwisho wanaonywa, wanaambiwa msije na nyinyi mkafanya katika ardhi hii ufisadi. Watu wa Adi sio mbali, ni karne tu, muda tu uliopita kidogo wameangamizwa. Nyinyi mnajua zaidi habari yao, na nyinyi msije mkaendelea kufanya ufisadi huu katika ardhi. Ayuha nasu ibadallah, Nabii Saleh aliendelea kuwalingania watu wake mpaka akawaambia, la ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allahi rabbil alamin, sikuombeni malipo kwa wito huu ninaokuiteni, malipo yangu yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shida yangu mimi kubwa zaidi, rudini kwa Allah, tubieni kwa Allah, ombeni msamaha kwa makosa mliyoyafanya. Kama ilivyokuwa kawaida katika hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu qabli illa kana lahu hawariyun wa ashabun ya'khudhuna bisunnatihi wa yaqtaduna biamrihi. Hakuna nabii yoyote ambaye Allah alimtuma kabla yangu isipokuwa nabii huyo lazima alipata wanafunzi, lazima alipata watu waliomkubali wakashika mienendo yake, wakashika sunna zake, lazima alipata watu hao. Faamanat bihi taifatun, kikundi katika watu wakamwamini Nabii Saleh, wakasema inna ma'aka ya Saleh, sisi tuko pamoja na wewe ewe Saleh, sisi tuko pamoja na wewe ewe Saleh. Wakafara jumhuruhum, lakini wengi wao hasa wale mabwana wakubwa wakapinga udawa na wito ambao Nabii Saleh alayhi salatu wassalam aliwalingania watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ash-Shu'ara aya nambari 141 mpaka 145 anaeleza kadhia hii, anasema Allah, kadhabat thamudul mursalin, Thamud waliwakadhibisha mitume. Kwa nini wametajwa mitume hali ya kuwa walipelekewa Nabii Saleh? Ndiyo wanasema ahlul ilmi, man kadhaba wahidan min ar-rusul faqad kadhaba jamia ar-rusul, mwenye kumpinga mmoja katika mitume basi hukumu yake amewapinga mitume wote. Sheria ndio iko hivyo. Kwa hiyo watu wa Thamudi waliwapinga mitume, Allah akataja kwa lugha hiyo. Idh qala lahum, kumbukeni pindi Nabii Saleh alipowaambia, idh qala lahum akhuhum Salihun, kumbukeni pindi ndugu yao nabii aliyetokana na wao Saleh alipowaambia, ala tattaqun, hivi nyinyi hamumchi Allah? Hivi nyinyi hamjinyenyekezi kwa Allah? Hivi mmekuwa na nyoyo ngumu kurudi kwa Allah? Inni lakum rasulun amin, Mimi Saleh kwenu nyinyi ni mtume niliyeaminiwa na Allah nije kuwalingania. Fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Allah, mtiini Allah na rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, na siwaombeni nyinyi malipo kwa kazi hii ya dawa ninayokufanyieni. Malipo yangu mimi yapo kwa Mola wa walimwengu wote. Ayuha nasu ibadallah, katika sura ndogo mno, Suratu Al-Qamar. Nimesema sura ndogo kwa sababu kwa wajihi wa kwamba tulabul ilmi wadogo waliokuwa wanaanza kusoma Qur'ani, Suratul Qamar haiko mbali na wao, lakini kubwa kwa nafasi yake na maudhui yake. Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika sura hii, kadhabat Thamud bin nudhur. Thamud walipinga uonyaji, walikataa uonyaji. Faqalu, wakasema, wakatumia hoja hii, abasharan minna wahidan nattabi'uhu, hivi abasharan minna ni mtu tu anayetokana na sisi, tena wahidan, mtu mmoja, nattabi'uhu, ndo tumfuate. Na hii katika watu wa lugha wanasema ni maf'ulun bihi muqaddam, abashara minna wahidan nattabi'uhu, inna, hakika sisi kama tutamfuata Saleh, idhan lafi dalalin wa su'ur, tutakuwa tupo katika upotevu wa su'ur na tupo katika ukichaa. Aulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir. Sisi wote tuliopo hapa, yeye peke yake ndio apewa ujumbe. Ina maana huyu aliyetoa ujumbe hakumuona fulani sharifu wetu, mtukufu wetu, hakumuona fulani mtu tunayemheshimu katika jamii, amechaguliwa yeye ndio apewa ujumbe. Bal huwa kadhabun ashir, bali huyu ni muongo mwenye kiburi mno. Sayalamuna ghadan manil kadhabul ashir. Hapa sasa ndipo Allah akawaambia kesho si mbali watakuja kujua kati ya Saleh na wao manil kadhabul ashir, ni nani muongo na ni nani mwenye kiburi. Ayuha nasu ibadallah, dawa ya Nabii Saleh iliingia katika mitihani baada ya kwamba wengi katika wakubwa wa eneo hili la Al-Hijr walimpinga Nabii wa Allah Saleh na wala hawakumwamini. Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika Qur'ani majibu ya watu wa Saleh walivyomjibu nabii wao Saleh, qalu ya Saleh qad kunta fina marjua, ewe Saleh, wewe tulikuwa tukikutaraji kwamba lau kama utakuwa huko baadaye, huko mbele, tulikuwa tunatarajia kheri sana kwa wewe. Ulikuwa ni mtu mwenye hikma, ulikuwa ni mtu unajali watu. Tulitaraji kwamba jamii yetu imepata mtu ambaye baadaye atakuja ataisaidia. Kabla hadha, kabla ya hayo unayotuambia, tulikuwa tuna imani kubwa sana na wewe, lakini leo tunashangaa, atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Leo hii Saleh, atanhana, wewe ndio unakuja kutukataza sisi an na'budu, tusiabudu ma ya'budu abauna, mambo ambayo wazee wetu wanayaabudu. Wewe ndio unatukataza sisi mambo hayo. Wa inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi muribe, na sisi tuna wasiwasi mno na wewe, na tuna wasiwasi mno na haya ambayo unatulingania tuyafuate. Hatuko tayari kufuata ulinganizi wako ewe Saleh. Ayuha nasu ibadallah, watu wa Saleh wakaendelea kumkadhibisha nabii wao Saleh, maarufu wanajulikana kama watu wa Thamud. Waqad dhakara almufassirun anna Thamuda ijtama'u yawman fi nadihim fajaahum Rasulullah Saleh. Wanawachuoni wa tarikh wanaitwa almuarrikhun wametaja katika vitabu vyao ya kwamba watu wa Saleh, watu wa Thamud walikusanyika katika bonde, walikaa sehemu, wakawa wanajadiliana namna gani wafanye kuondokana na kero wanayoipata kutoka kwa Nabii Saleh.
Wakawafikiana waliowafikiana. Nabii Saleh alipoona wamekusanyika pahala pamoja, akaona kwamba ndiyo fursa ya yeye kwenda kuwalingania dawa aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Saleh na yeye akafika pale ambapo Thamudi wamekusanyika pale, wanajadiliana kuhusiana na Saleh. Tayari wameshafikia mawafikiano, lakini Saleh kwa kuwa anafika, wacha tumsikilize, alafu tumpe nini muwafaka wetu sisi kunako dawa yako. Fadaahum, Saleh akawalingania ila Allah, kuelekea kwa Allah, wa wa'adhahum, na akawapa mawaidha, wadhakarahum, na akawakumbusha uwepo wa Allah, wahadharahum, akawatahadharisha kunako ibada ya asiyekuwa Allah, wa amarahum, na akawaamrisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu, hapa sasa ndipo watu wa Salehe wanapomwambia Salehe nini makubaliano yao kunako dawa ambayo Salehe anawalingania watu hawa. Sikilizeni nini wamekubaliana watu hawa wa Thamud. Faqalu lahu, wakamwambia, in anta akhrajta lana min hadhihi as-sakhra naqatan min sifatiha kadha wa kadha wa dhakaru awsafan wa na'atuha wa sammuha. Ikiwa wewe Saleh basi unadai ni mtume, sisi tutakukubali kwa masharti yafuatayo. Unaliona hili sakhra, bonde hili, jabali hii, ikiwa utatutolea ngamia katika bonde hili, tena si bonde unalotaka wewe, hili hapa lilokuwa mbele yetu, ukatutolea naqa, ngamia tena wa kike. Na ahlul ilmu wanataja waliposema hivyo, mmoja katika wakasema ashra, ngamia mwenyewe asiwe ngamia wa kawaida kama ngamia zetu hawa, awe ngamia mkubwa ambaye ana mimba tayari, tena mimba ya miezi 9, ni siku 2 3 au wiki kadhaa atajifungua, hasiwe ngamia mwenye mimba changa. Tena wakasema dhahma, awe ngamia mkubwa, hatujawahi kuona ukubwa wa ngamia kama huyo katika macho yetu. Mwingine akasema sifa ya ngamia huyo tunayetaka sisi, tunataka ngamia huyo kama anakunywa maji, basi yale maji ya kisimani amalize yote, asiache hata tone. Tunataka ngamia huyo. Ukiweza kutolea ngamia huyo, sisi tutakuamini. Na ahlul ilmi wanataja kwamba katika umma zilizotangulia kabla ya Nabii Saleh hakuna umma ambao wamewahi kuomba miujiza kwa nabii wao zaidi ya umma wa Saleh. Kisha umma za mbele ndizo ambazo zilikuja kuomba miujiza kwa manabii wao, lakini umma wa Hudi, umma wa manabii wengine waliotangulia hawakuwahi kuomba miujiza kwa nabii wao, isipokuwa watu wa Thamudi ndio watu wa kwanza kuomba miujiza kwa Nabii Saleh kwa lengo la kumkomesha akae kimya katika dawa yake. Saleh nini aliwajibu na nini alifanya kwa madai haya ambayo wao waliyaomba? Wallahu yatawalla sarair. Baada ya watu wa Thamud, watu wa Hijri kueleza makubaliano yao dhidi ya dawa ya Nabiyullahi Saleh, nini wanataka ili Nabii Saleh aweze kuaminika katika dawa yake. Qala lahum Salihun, Saleh akawaambia watu wake, araaitum in ajabtum ila ma sa'altum alayya ala alwajhi alladhi talabtum atu'minuna bima ji'tukum bihi wa tusaddiquni fima ursiltu bihi? Faqalu na'am. Akawaambia ni kweli kabisa kutoka kwa Allah ukweli huu, in ajabtum ila ma sa'altum ala alwajhi alladhi talabtum, ikiwa mimi nitakuitikieni kwa haya mlioyaomba, tena sikuwaitikieni tu, bali kwa sura ile ile mlioiomba, mkaletewa ngamia yule yule mliyemuomba kwa sura hiyo hiyo. Je, mko tayari nyinyi kuniamini haya niliyokuja nayo na kusadikisha ujumbe niliyotumwa nao? Qalu naam, wale watu wakasema ndiyo, tutakuamini ikiwa utatuletea hilo tuliloomba. Ayuha nasu ibadallah, wa akhadha uhudahum wa mithaqahum, Nabii Saleh akachukua ahadi zao, akachukua maagano yao, ala dhalika, juu ya hilo. Thumma qama ila musallah, kisha akaelekea katika pahala pa kusali. Fasalla lillah, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyokadiriwa kwamba ewe Allah, akhrij alaihim naqa, watolee ngamia kwa sifa waliohitaji, kwa namna walivyotaka, ili dawa yangu iweze kukubalika. Ayuha nasu ibadallah, wanataja baadhi ya ahlul ilmi, usiku wake jabali ilipiga ukelele mkali sana, ikapasuka. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa ngamia ambaye watu wa Thamudi hawakupata kuona ngamia mfano wa yule. Ngamia mkubwa sana, kwa sifa zile zile ambazo wao walizihitaji. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa naqatun ashara, ngamia mkubwa mwenye mimba ya miezi 9 karibu anajifungua. Ayuha nasu ibadallah, baada ya tukio hili baadhi yao wakamwamini Nabii Saleh alayhi salatu wassalam. Katika watu ambao walimwamini Nabii Saleh kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Janda ibn Amru ibn Mahalla. Kuna mtu mwingine alikuwa akiitwa Duabu ibn Umar, na mwingine Duabu ibn Umar ibn Labid, katika watu walimwamini Nabii Saleh. Na mwingine alikuwa akiitwa Rababu ibn Sam'ar, naye pia katika watu walimwamini Nabii Saleh. Na mwingine alikuwa akiitwa Shihabu ibn Khalifa. Hawa ni katika wale makafiri wa mwanzo. Baada ya tukio hili wakamwamini Nabii Saleh na wengineo katika wao. Faqala Salihu liqaumihi, wengine wakapinga kama kawaida. Hata mtume alipoombwa afanye aliyofanya, baadaye wakasema ni uchawi, japokuwa waliweka ahadi, ukifanya tutakuamini. Nabii Saleh alayhi salatu wassalam akawaambia, si mmeomba ngamia? Mmeomba kwa sura mliyotaka nyinyi, kwa masharti mliyoweka nyinyi. Basi Nabii Saleh akawaambia, wa ya qaum, enyi watu wangu, hadhihi naqatullahi, huyu ngamia aliyekuja kwenu huyu si ngamia wa kawaida, huyu ni ngamia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakum aya, amekuja kwenu nyinyi kama ni alama ya ukweli wa da'wa yangu na uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharuha taakul fil ardi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun qarib. Sharti lake sasa na nyinyi hili, fadharuha, mwacheni ngamia huyo, taakul fil ardi, ale katika ardhi hii popote anapotaka, anywe maji mliyosema kwamba aweze kunywa maji yote ya siku nzima, mwacheni anywe maji vile atakavyo. Wala tamassuha bisuin, msije mkamgusa ngamia huyu kwa kumfanyia baya lolote. Kwa nini? Fayakhudhakum adhabun qaribe, msije mkafikwa na adhabu iliyokuwa karibu. Wanawachuoni wanasema alfau huna fau sababia, hii ni fau sababia. Watakapofanya hivyo ndiyo sababu ya wao kufikwa na adhabu iliyokuwa karibu. Katika nyingine Allah amesema fayakhudhakum adhabun alim, msije mkafikwa na adhabu yenye kuumiza baada ya kumgusa ngamia huyu kwa baya lolote lile. Ayuha nasu ibadallah, Allah akaendelea kuwapa maelekezo watu wa Thamudi kunako ngamia waliomhitaji. Akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na ngamia huyo, laha shirbun walakum shirbu yaumin ma'lum, yeye atakuwa anakunywa siku hii, marufuku yoyote katika nyinyi kwenda kisimani kuchukua maji au kuchota maji. Hii siku haiwahusu, mlisema aweze kunywa maji yote. Kwa hiyo atakuwa ana siku yake maalumu ya kunywa maji, alafu nyinyi mtakuwa mnakunywa maji siku nyingine mbali na ile siku ambayo ngamia huyu amekunywa. Katika Suratul Qamar Allah anawaambia, anamwambia Nabii Saleh, wanabiuhum, na wape habari, anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadhir, Waambie kwamba maji sasa hivi yanatoka kwa ugavi. Leo mtakunywa nyinyi na kesho atakunywa ngamia. Marufuku siku ya ngamia yeyote katika nyinyi kwenda kuchota maji ambayo ni maalumu kwa ajili ya ngamia, na siku yenu nyinyi ngamia hatogusa kabisa maji yenu. Walihitaji alama ya uwepo wa Nabii Saleh. Wao walijua wanamkomoa Nabii Saleh, lile lililowatokea likawa wao linawaumiza mno. Wanataja wanawachuoni ya kwamba watu wa Thamud, ngamia kwa ukubwa alionao, walikuwa wakienda wanamkamua. Hakuwa ngamia mbaya, wanamkamua maziwa yake, watu wa mji mzima wanakunywa na wanatosheka. Ukubwa wa ngamia ambao watu wa Salehe waliokuwa wakiuhitaji. Ayuha nasu ibadallah, falamma tala alaihim alhal hadha, hali hii ilipokuwa ndefu sana kwa wao, maji yameisha na sio siku yao ya kuchota maji, wakawa wanapata dhiki mno watu wa Saleh. Inakuwaje? Mbona kama hili jambo la tuumiza mno sisi? Ijtamaa malauhum wattafaqa ra'yuhum, wale wakubwa wao wakakusanyika sehemu moja wakiongozwa na bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Qudar ibn Salif. Wakakusanyika sehemu moja, wattafaqa ra'yuhum, na rai zao zikakubaliana wote, wakakubaliana juu ya rai zao, ala an ya'tiru hadhihi naqata. Rai yao ni kwamba jamani, kama tutakwenda kwa mwendo huu, huyu ngamia atatupa shida sana sisi. Rai yetu tukubaliane ya kwamba tuandae njama ya kumchinja ngamia huyu. Kumbukeni Nabii Saleh alishawaambia, wala tamasuha bisuin, msimguse ngamia huyu kwa ovu lolote. Wao wamekaa katika kikao chao, wanakubaliana wafanye namna ya kumchinja ngamia huyu, liyastarihu minha, ili waweze kustarehe kutokana na ngamia huyu, wayatawaffara alaihim mauhum, na maji yao yaweze kuenea wao wanywe maji siku wanayotaka wao. Tutapangiwa mpaka lini? Kadhalika katika jamii hii kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Saduq bintul Mahya ibn Zuhairi ibn al-Mukhtar, na mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Anizatu bintu Ghunaim. Hawa wanawake wawili wanasemekana katika zama hizo walikuwa na mabinti wazuri, wakatangaza ofa wazi wazi, atakayeweza ni katika mabinti makafiri. Na huyu wa kwanza ambaye ni Saduku bintul Mahya alikuwa ni mwanamke mwenye nafasi nzuri na mali na cheo. Akatangaza kwamba yeyote atakayeweza kumchinja na kumuua ngamia yule, basi tunampa fursa ya kuchagua binti atakaye au awatakao, hata kama akisema wote tunamchagua, ili mradi tu atuondoshe kero ya ngamia huyu ambaye amekuja anatubana mno katika maisha yetu. Ayuha nasu ibadallah, ikiwa wataweza kumua ngamia huyu, basi wameahidiwa vitu mbalimbali. Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Allah anasema kwa Qur'ani, katika mji huu kulikuwa na watu mabwenyenye, watu tisa ambao kazi yao ilikuwa wanafanya ifsadi, uharibifu katika ardhi hii, na wala walikuwa hawafanyi utengenezaji katika ardhi hii. Miongoni mwao walikuwa wakiongozwa na huyu Qudaru ibn Salih. Wakakusanyika sehemu, ngamia wanajua time zake, ametoka kunywa maji, jioni ikifika anarudi katika lile jabali alilotokea, anakaa pale, ndio maskani yake. Kwa wakajua namna gani watampata. Hawa watu tisa wakakubaliana, watu nane wakapangwa wakae katika wadi, katika bonde fulani ambapo ngamia akipita wao wanamuona. Alafu kisha Qudar atakaa katika bonde lingine, atakuwa anawatonya kwamba ngamia ndo anaingia sasa, twendeni tukamzuie. Wamekubaliana na silaha walizonazo kwa lengo la kwenda kumchinja ngamia za Allah. Naqatu faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu wa aqaruha. Ngamia huyo anapita hapa. Nabii wa Allah akawaambia Saleh, naqatullah, huyu ni ngamia wa Allah, wasuqiyaha, mwacheni Na kinywaji chake msimguse. Qudar amekaa sehemu kama kawaida, jioni imefika, ngamia anarudi sasa katika maeneo yake, ametoka kunywa maji. Na almuarrikhuna wanataja kwa itifaki, akiwemo al-Imam Ibn Kathiri katika Qasasul Anbiyai, anasema siku hii ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ngamia akafika sehemu, kwa ukubwa wa ngamia yule, kwanza ngamia wengine pale walikuwa wanamuogopa, wakimwona wanakimbia. Kwa katika hoja walizotumia wamchinje, kwamba ngamia wetu wanapata shida, wakimwona tu wanakimbia. Kwa ukubwa wa ngamia yule, wale watu nane waliowekwa katika upande huu na huyu Qudari bin Salif aliyekaa upande huu, jumla wakawa watu tisa ambao wametajwa na Allah katika Qur'an. Na Qudari ametajwa katika Qur'ani pia kwa kinaya, idhim ba'atha ashqaha, ametajwa hapa Qudari kama wanavyosema wanawachuoni wa tarehe. Muda umefika, sehemu imefika, Qudari anaona watu hawatokei na wameshakubaliana wakamchinje. Qudari akaona hawa wasinitanie, akaondoka yeye mwenyewe sasa kwa ushujaa na ujasiri alionao, akachukua lile panga kumchinja ngamia. Hawezi kwa sababu ngamia ni mrefu. Alichofanya Qudari akaenda akamkata miguu ya yule ngamia, ngamia akadondoka chini. Wale wakaona ala, kumbe inawezekana akachinjwa bwana. Ndipo na wao wakatokea, faaqaruha, wakamchinja ngamia wa Allah subhanahu. Nabii Saleh akapewa taarifa, aqarnaha, ngamia gani anatusumbua, anatutesa, ngamia wetu hawana raha, tunakunywa maji kwa shida, kisa ngamia tu. Aqarnaha, tumeshamchinja ngamia wako. Saleh akawaambia, nyinyi mmemchinja ngamia wa Allah, mmepata wapi nguvu ya kumchinja ngamia wa Allah? Faaqaruha, katika suratu Al-Arafu aya nambari 77 Allah anasema faaqaruha, faaqaru naqa wa atau an amri rabbihim wa qalu ya Salih itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Kwa jeuri wakamchinja yule ngamia. Kisha baada ya kumchinja ngamia wakaenda kinyume na amri ya Mola wao ya kwamba wasimguse kwa ubaya. Kisha wakamwambia ya Saleh, ewe Saleh, itina bima taiduna, tupe ulichotuahidi. Tulisema tukimchinja tutapata na adhabu, tupe hiyo adhabu. In kunta minal mursalin, kama kweli wewe ni katika mitume, tupe hiyo adhabu. Tunataka adhabu tugee, wewe kama kweli ni mtume. Na wale watu sasa wakaambiana, qalu taqasamu, wakaambiana jamani, tuwapizane hapa, tumeshamaliza ngamia na muda si mrefu tukamchinje Nabii Swaleh, kama adhabu hiyo anayotuahidi haitotokea, tukamchinje na yeye. Fataqasamu, wakaapizana kwamba lau kama adhabu ya Allah haitowafikia wao, basi kinachofuatia sasa ni kumchinja Saleh mwenyewe. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Hud aya nambari 65 Allah subhanahu wa ta'ala anasema faaqaruha, wakamchinja yule ngamia. Faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayamin dhalika wa'dun ghairu makdhub. Wakamchinja yule ngamia. Nabii Saleh akawaambia tamatta'u fi darikum, kaeni sasa katika majumba yenu, katika nyumba zenu tulieni, thalathata ayamin, kwa muda wa siku tatu. Wamemchinja siku ya Jumatano, kwa maana Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Hizi siku tatu ndio siku za nyinyi kusurvive hapa. Siku ya Jumapili inakuja adhabu ya Allah. Thalathata ayamin, kaeni katika nyumba yenu, katika majumba yenu kwa muda wa siku tatu. Dhalika wa'dun ghairu makdhube, hiyo ni ahadi ya kweli kabisa kutoka kwa Allah isiyokuwa na uongo wowote ndani yake. Ayuha nasu ibadallah, Jumatano ndio siku waliomchinja. Nabii Saleh akawaambia alama za kuja kwa hiyo adhabu ni kwamba kesho mkiamka Alhamis, wote nyinyi nyuso zenu zitakuwa rangi ya njano musfarra, na ikifika siku inayofuata, siku ya Ijumaa, wote nyinyi nyuso zenu zitakuwa ni muhmarra, zina rangi nyekundu, na siku ya Jumamosi nyuso zenu zitakuwa muswadda, zenye rangi nyeusi, na siku ya Jumapili ndiyo siku ya adhabu. Akamwambia sawa, tunataka tuone, ukituongopea tunakuchinja na wewe. Wale watu wakalala.
Walipoamka asubuhi, mmoja anamtazama mwenzake anamwambia, mbona we sura yako ni tofauti, imekuwa na marangi ya njano siku ya Alhamisi hiyo. Sema rangi ya njano? Mimi ndo nakuona wewe una rangi ya njano, wewe unaniambia mimi na rangi ya njano. Wakitazamana kweli, ile ambalo Saleh aliwaambia, watu wote wana rangi za njano katika sura zao, wale waliomkadhibisha Nabii Saleh. Kwa ina maana itakuwa ni kweli? Hebu tusubiri na kesho. Ikaja siku ya pili tena, wakakuta wote nyuso zao zimekuwa ni muhmarra, zina rangi nyekundu wote, kila mtu anamtazama mwenzake. Wakaona isee, hili jambo limeshakuwa serious sana, kama kuna makosa tumeyafanya basi ni kumchinja yule ngamia. Wakaenda wakafunga safari, wakaenda kwa Saleh kuomba msamaha. Amanna bika, kuanzia sasa hiyo Saleh, sisi tumekuamini wewe, tunaomba utusamee kwa adhabu. Akawaambia hapana, kawaida ya Allah zinapokuja alama za adhabu asimamishe adhabu yake, tayari imeshachelewa, imeshakuwa ni too late. Ikaja siku ya Jumamosi, watu wote wanahara, wanaofia adhabu ambayo wameidiwa, na kweli siku ya Jumamosi ikawa sura zao zote ni za rangi nyeusi. Ayuha nasu ibadallah, kwa sababu ya muda tumalize kisa hiki. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Hud aya nambari 66 mpaka 68 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhadha alladhina dhalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Ilipofika siku ya adhabu ambayo ni siku ya Jumapili, sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika majeshi yake ambayo Allah ana majeshi, walillahi junudu samawati wal ard, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Akaangalia atumie jeshi gani la kwenda kuangamiza watu wa Thamud. Akamchukua malaika Jibril, ewe Jibril, nenda sasa maalum kwa watu wa Thamudi kawaangamize. Nikawaangamize kwa nini? Nichukue jabali nikawafunike, nifungulie maji wote wafe katika maji. Akasema la, adhabu tunawapa watu wa Thamudi ni asaiha, ni ukelele, kelele tu, nenda kapiga kelele tu basi, hiyo peke yake inatosha kuangamiza. Ala ya'lamu junuda rabbika illa hu, hivi ni nani anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii watu wa Thamudi wanapelekewa adhabu ya ukelele tu, kelele tu yatosha kuangamiza watu wa Thamudi. Ayuha nasu ibadallah, malaika Jibril akafika kwa watu wa Thamudi, akafanya kama alivyoagizwa, akapiga ukelele mmoja tu, ngome za masikio za makufari waliompinga Saleh zikapasuka, wakaanza kumwaga damu, wakawa katika majumba yao. Fa asbahu fi darihim jathimin, au fa asbahu fi diyarihim jathimin, katika majumba yao wakajikuta ile Jumapili wanakuwa ni jathimun. Na jathimun wanasema ahlul ilmi, la arwahun wala harakun, wakawa roho zao zinatoka kwa sababu ya kelele, hawana uwezo wa kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine. Hawa watu wakaangamizwa, watu wa Saleh wakadidimizwa. Hawa ni wale ambao hawakuhusika katika kumua yule ngamia. Ama wale waliohusika katika kumua yule ngamia, akiwemo Qudar ibn Salif, akiwemo Saduq bintu al-Mahya, akiwemo Anizatu bintu Ghunaim na wengine katika wao. Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika suratu Namli aya nambari 50 mpaka 53, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun, wao wakafanya vitimbi nasi tukafanya vitimbi, wakawa hawajui uzito wa vitimbi vyetu. Fandhuru kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, tazameni namna vitimbi vyetu vilivyo. Anna dammarnahum, sisi tuliwadidimiza wao katika ardhi. Mawe yalitoka katika majabali yakawaponda na ardhi ikajichana, wakadidimizwa chini ya ardhi, wao na watu wao na familia zao. Hii ndiyo adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa watu wa Salehe. Kisha Allah akawaambia, akamwambia Mtume sallama, fatilka buyutuhum khawiya, Hayo mnayoyaona ni majumba yao yako wazi. Mtume sallallahu salama, tutaona mwisho kabisa hadithi ya Mtume aliwahi kupita sehemu ambapo watu hao walikuwa wanaishi. Allah anamwambia mtume wake, fatilka buyutuhum khawiya bima dhalamu inna fi dhalika laayatan liqaumin ya'lamun wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hayo ni majumba yao sasa yameshabaki kuwa ni magofu, wao tayari tumeshawaangamiza na tukawaokoa wale walioamini na walikuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamewahi kupita sehemu hii Al-Hijri na wakaona mabaki ya watu hawa wa Thamud. Akhraja al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Abdullah bin Umar. Al-Imam Ahmad ametaja katika hadithi Abdullah bin Umar, anasema Mtume, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume alipokuwa katika Al-Hijr, amepita katika Al-Hijr, masahaba walipoona katika wakakiona kile kisima, masahaba wakakimbilia wakaingia katika zile jumba na wakachukua vyungu wakachota yale maji kwa furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia, kisha akawaamrisha warudishe yale maji katika kisima chake, wasiyaguse, na wavunje vile vyungu ambavyo tayari yaliingia yale maji. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la tadkhulu ala haulai almu'adhabin, msiingie kwa hawa, hawa ni watu ambao waliadhibiwa na Allah, illa an takunu bakin, isipokuwa mwingie mkiwa mnalia. Fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim, na ikiwa hamtokuwa mnalia msiingie kwa hawa watu hawa. Inni akhsha an yusibakum mithlu ma asabahum, mimi ninahofia msije mkafikwa na yale yaliyofika watu wa Hijr. Hapa sasa ndipo watu masahaba wakavunja vile vyungu na wakaacha maeneo yale. Kwa uzito wa tukio hili, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura kamili katika Qur'ani, akaita Suratu Al-Hijri. Sura hii imetaja habari ya hawa watu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.